Yes, haya sasa tuendelee na sehemu yetu ya pili ya movie yetu kali kabisa. Lakini kwa wale ambao hawakuweza kutazama sehemu ya kwanza, hata usiwe na wasiwasi, naomba uweze kusubscribe na uweze kutazama sehemu ya kwanza ya hii movie kali kabisa ambayo inaitwa No Escape. Asante. Haya, tuendelee sasa. Baada ya Andra kubutuliwa, akawa ameenda kwenye kioo ili kujiangalia. Huwezi amini, alivyokuwa akijiangalia, alikuwa akilia sana. Mara John akawa ameingia. Alivyofika akawa anamuuliza, shida nini? Andra akamjibu, kanipiga. John ikabidi atoke kwa hasira kweli kumfuata Obi. Sasa sijui anaenda kumfanya nini huko. Hebu ngoja tuone. John akafika chumbani kwa Obi na akamkuta amevaa kangamoko tu. Sijui kama Obi atapewa adhabu yoyote hapa, maana kwa alivyovaa labda mchape bakora tu. Hebu ngoja tuone. Baada ya John kuingia, akawa anamuuliza Obi, umemfanya nini mke wangu? Obi naye akatabasamu tu na kusema, ah, tulia bwana John. Yaani John akifanywaga hivi anaishiwa pawa kabisa yani. Anaanza kulainika sasa. Obi naye anazidi kumwagia sifa tu pale. Mara oh, unajua ni mzuri, mara imeenda huku, imetoka kule. Akawa anamkumbatia huku akiendelea kumwagia misifa tu bwana mdogo. John akawa anazidi kulainika. Sasa hapa yani kama ni simu inakuwa ishakuwa betri low kabisa. Maana kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Anyway, sasa tukirudi kwa upande wa Andrea, tunaona akiwa amekaa kwa muda mrefu sana, anashangaa mbona John harudi? Basi bana, ikabidi aende kuangalia kuna nini. Ile kufika tu chumbani anakuta mwamba kalaliwa kwa juu. Huwezi amini, bi mkubwa anapita na sehemu za shingo hivi, yani hapo mapigo ya moyo ya John yapo kasi kichizi yani. Akawa anauliza, mnafanya nini nyie? Hapa John mwenyewe ndo kwanza mambo yameanza kupamba moto, alafu bi mkubwa anakata steam sasa. Baada ya Andrea kushuhudia tukio hilo, kwa hasira sana akawa anatoka zake nje. Jamaa akawa anamwambia Obi, hebu niache niende. Obi naye anasema, uende wapi sasa jamani? Hebu njoo bana. John akavaa shati lake na kuondoka. Sema fadhali leo kidogo nimeigusa. Na angechelewa kitu kidogo, angeshachapa kabisa yani. Yaani akiingia siku nyingine kwenye mfumo kaisha. Haya, sasa upande wa pili tunamwona John akiwa na Andra wakiwa wamelala. Inavyoonekana waliongea afu akawa wameshamaliza yale mambo. Sasa Obi kaamka zake usiku akawa anatwanga. Sasa sijui anatwanga vitu gani hapo. John na Andra wakawa wameamshwa na zile vurugu za Obi. Andra akawa anauliza, ni nini iko? Ikabidi waende ili waweze kuangalia ni kitu gani. Sasa wanafika jikoni hivi, wanamkuta Obi wala hana hata habari. Anaendelea zake tu na mapishi yani. Jamaa ikabidi amuulize, Obi unafanya nini? Yaani unapiga makelele muda wote watu wamelala. Obi akamjibu, ah, kwani kuna shida gani? Mimi sinaandaa tu breakfast hapa. Mnafika tu na kuanza kunifokea. Unapiga makelele bwana. Kwani wewe huoni nyumba nzima imetulia? Yanayosikika ni makelele yako tu. Obi akamjibu, madam, mimi nina mimba. Na huyu mtoto wangu anataka kusikia makelele. Naomba ukae kimya. Yaani si unaelewa? Alafu leo nataka nikupikie supu fulani hivi amazing kama ile ambayo nilikuwa nakupikia kule kijijini. Si unaikumbuka eh? Sasa John akikumbuka ile supu ilivyokuwa tamu, da! Anakuwa kama vile amepigwa na shoti ya umeme vile. Maana kumbe mwamba inapoelekea alikuwa akipata vitu vitamu sana huko kijijini na kutoka kwa huyo demu. Bwana, kumbe mapishi yanaweza kumteka mwanaume ese. John ikabidi tu amwambie, okay, hamna shida, endelea tu, hamna shida kabisa. Basi Obi akafurahi sana yani. Sasa kesho yake tunaona wakiwa wako mezani wakiwa wanapata diko. Na haya yote ni maandalizi ya Obi. Rafiki yake John akawa anasema, nini hiki? Obi akasema ni chakula tu cha kawaida. Vipi kwani hujakipenda? Kwani ni kibaya? Jamaa ikabidi aseme, ah, kumbe rafiki yangu una enjoy namna hii alafu hata usemi. Yaani jamaa inavyoonekana hapa ni kama kaielewa sana hii supu. Andra akawa anachukia kichizi yani, maana adui yake leo ametoa kitu ambacho yeye hajawahi kukitoa kabisa, kitu fulani hivi amazing kinoma yani. Sasa sifa zote zimehamia kwake. Obi akawa anatabasamu tu. Sasa John naye ikabidi akandamizia msumari kwenye kidonda yani. Akasema yani linapokuja swala la msosi, Obi ameshindikana kabisa. Yaani ni anapika, anapika tena, yaani ni anajua mpaka anakera. Sasa Andra kusikia hivyo ndo akapata hasira kabisa yani. Yaani hataki kabisa kusikia watu wakimsifia Obi kuhusu mapishi. Hapo ikabidi ainuke tu afu aondoke. Sasa Obi akawa anamwambia, sasa unaondoka unaenda wapi jamani? Hujamaliza kula unaondoka. Sasa hapa hebu ngoja niwaulize dada zangu. Hivyo ushawahi kupika msosi ukampagawisha kabisa bwanako? Hebu niwekee comment hapo chini niambie ilikuwaje yani. Haya, hebu ngoja tuendelee. Basi bwana, kama wahenga walivyosema, ahadi ni nini? Ahadi ni deni. Kama unakumbuka Obi wakati alipokuwa anaingia humu ndani, alimwahidi mlinzi kwamba yani kuhusu masuala ya msosi asiwe na shida yoyote yani. Maana kipindi kile mlinzi alikuwa analalamika sana kuhusu masuala ya msosi.
Sasa baada ya mlinzi kuonja msosi tu bwana, akaanza kumwaga misifa pale. Yaani kichakula ni kitamu balaa, sijawahi ona kabisa. Hebu mwe mnawapikia walinzi wenu vyakula hizi, kwa maana sio kwa hali hii. Aya, basi bwana, upande wa pili Andra yuko na shosti wake bwana, wakiwa wanapanga mpango wa namna ya kumkabili Obi, na wanamchukulia kama mwanamke fulani hivi ambaye ameingilia penzi lake kwa sababu tu kapewa mimba na John. Aya, sasa huyu BFF wake akawa anamwambia, yani shogangu, usikubali kabisa kwa upande wa kushindwa hata kidogo. Hakikisha hii vita unaishinda shogangu, yani hatoki mtu hapa. Hey, upande wa pili bwana, kumbe Obi alikuwa kwa pale juu anawasikiliza tu. Amekaa muda mrefu sana alikuwa anawaangalia. Sasa huwezi amini bwana, alichukua maji afu akaenda akawamwagia ili waache kuongea umbea wao. Kumbe bidada Andrea ndoa bado anaitaka. Yaani licha ya ndoa kupata pingamizi la Obi, lakini bado anaitaka hiyo ndoa. Sasa usiku akiwa wako chumbani, John akawa anamwambia Andrea, hata usijali bebe, yaani tutapanga tu sherehe jinsi itakavyokuwa na mambo yote yataenda sawa tu. Ghafla bwana, mlango ukafunguliwa. Kumbe alikuwa ni Obi. Sasa kwa kuwa Obi ameshaanza kupokea sifa sifa kidogo kutoka kwa John, mideko nayo ikawa inazidi sasa. Ameingia hapo akaanza kumwambia John, tena tukalale wote, mtoto anataka kuongea na baba yake. Yaani huyo demo huyo basi tu ni ana vituko sio poa. Ila John kwenye masuala ya msosi ya Obi humwambii kitu yani, maana amepagawa kichizi. Yaani siku hizi sio mpaka hata aambiwe kwamba apikiwe, yeye mwenyewe tu anaomba. Sasa hili swala likawa linamfanya Andra akawa na mind kichizi yani, mpenzi wake akiwa anakula msosi wa Obi. Tena anavokula ni anakula akiwa na enjoy kinoma. Akaona hizo sio shida zake, ikabidi tu aondoke mezani kwa hasira kinoma. Basi Obi na John wenyewe wakawa wanaendelea kula tu hapo. Ikawa ni mwendo kukata tu tonge na nyama, tonge na nyama. Sasa Andra yuko zake chumbani akiwa na hasira kinoma yani. John akasema ngoja nimfuate mpenzi wangu. Yeye anafika tu hivi akutana na bonge la kofi sio la kawaida. Akaanza kumwambia, yaani wewe hata kidogo hutaki kunitetea kabisa ule muda tupo wote mezani. Inaonekana ulichofanya jana na Obi umekifurahia sana wewe, si ndio? Sasa mchizi kwa upole sana ikabidi aanze kumuuliza, sasa mpenzi wangu, kwa nini umenipiga kofi lote ile wakati muda wote mimi nilikuwa niko pale na kuangalia mke wangu, Naangalia namna Mungu alivyokuumba, umekamilika kila kitu. Kwa hiyo hili kofi ndo limekuwa malipo ya mimi kuangalia uzuri wako kweli? Sasa upande wa pili John alikuwa yupo na mshikaji wake bwana. Akaanza kumueleza jinsi ambavyo Andra jana akamnyoosha lile kofi. Alafu pia akaanza kumwambia kwamba yani Obi ni mwanamke fulani ambaye bado nampenda sana. Yaani rafiki yangu, sijui nikwambie nini ili uweze kunielewa, lakini Obi nampenda pia. Mchizi akaanza kumwaga misifa pale. Yaani Obi kuanzia juu mpaka chini ni Mungu tu, kuyakatakata maungo. Yaani sio kama wadada wengine. Yaani juu Mloganzila, chini Uturuki. Ila Obi aisee ni balaa lingine. Basi bwana, rafiki yake John akawa anataka kujua kwa nini John anamwaga sifa zote zile kwa Obi. Sasa hapo John ikabidi tu kufunguka na kumwelezea mchizi wake namna alivyokutana naye kipindi hicho kwenye ile project ya ujenzi kule kijijini. Ah, na ni kweli bwana, hawa maengineer hawa wana tabia zao hatari sana. Unajua hata Wachina hapa Bongo itakuwa wameacha mbegu zao nyingi sana, ni basi tu. Kwa hapa inavyoonekana, yani ni wazi kabisa kwamba Obi amejuana na John kipindi ambacho John alikuwa kwenye hiyo project yao huko kijijini. Na kilichokuwa kimemteka mshikaji ni baada tu ya kupata nafasi ya kuonja lile sotojo la mrembo. Na hapo ndipo akawa wameanza kujuana. Sasa wana, yani John alipomwona Obi akiwa na mkokoteni wake alimdharau sana. Lakini baada tu ya kuonja chakula chake akagundua kwamba ni kitamu balaa. Ikabidi tu amuulize hapo hapo kwamba unaweza kunipikia chakula cha jioni. Ikabidi pale pale tu waweze kubadilishana namba na mambo mengine yakawa yanaendelea. Basi bwana, Obi anapoipenda kazi yake akafanya delivery ya chakula kwenye hoteli aliyokuwa amefikia mshikaji. Akafika hapo akawa amegonga mlango, alafu na mwamba akawa amemwambia ingia tu. Ile kuingia bwana, akamkuta engineer amelala. Ikabidi amguse na akaona joto lake lipo juu balaa. Basi bidada akaamua kutoa huduma ya kwanza hapo kwa kumshushia joto mchizi kwa kutumia kitambaa cha maji ya baridi. Wahenga wanasema tenda wema uende zako, lakini kwa Obi ilikuwa ni tofauti kabisa yani. Maana ni ametenda wema na shukrani ni amepewa kutoka kwa mshikaji. Da, sasa hapa nikwambie kitu dadangu, ukipigiwa simu na bwana wako afu akasema kwamba anaumwa uende kumuona, ukienda huko afu utakachokipata tusije kulaumiana hapa kwenye comment section. Yaani hapa engineer nilimwaga credit za kutosha kwa Obi, na hii yote ni baada ya kumjali na kumpa msosi mtamu kinoma. Oh, kama unachoniambia ni kweli, basi hiyo siku uliyokutana na Obi na akawa amekufanyia wema wote huo, basi huenda ikawa ni mpango wa Mungu kwa kukutanisha tena. Basi rafiki yake akawa anamuuliza, kwa nini usifanye maamuzi ya kumwoa Obi? John akamjibu, nawezaje kumwoa Obi binti wa kijijini alafu nikamwacha Andrea pisi kali kabisa ya mjini? Dunia yote sitanishangaa mimi.
Rafiki yake ikabidi amuulize, ina maana wewe upo na Andrea ili tuweze kuwafurahisha watu, na wakati kabisa huna furaha naye na upendo wako wote upo kwa Obi? Yaani wewe rafiki yangu wewe, yaani upo tayari kuridhisha ulimwengu na sio nafsi yako kweli? Ah mwanangu, hebu acha ujinga bwana. Hebu fanya maamuzi mapema. Unajua furaha yako ni muhimu sana katika maisha yako eh. Mzee, yaani kama Obi anakupa furaha, basi kuwa naye. Basi John akawa anaendelea kubishana sana na mshikaji wake hapo. Yaani unadhani jamii itanielewa kweli? Rafiki yake akabidi tu amjibu, acha uboya wewe. Yaani jamii haiwezi kukupa furaha nyumbani kwako au moyoni mwako. Au jamii unahisi unaweza kulala nayo kitandani au ikakupikia? Kwa nini hutaki kujipa furaha mwenyewe na uko tayari kuifurahisha jamii? Eh? Inakuwaje tena mwanangu? Hem, changamka bwana. Sasa wale ambao mmeoa au kuolewa kwa ajili ya kufurahisha jamii, itabidi mchukue hatua mapema sana ise. Basi bwana, usiku ukawa umeingia. Yaani hapa ndo mashindano ya warembo wote wawili yakaanza. Yaani wote wanataka kumuwini John. Yaani mtanange haukuwa rahisi kihivyo, ila atakayeshinda hapo ndio ambaye atalala na injinia wetu bwana. Sasa hapa bidada wa mjini akawa anaonyesha mitego yake hapo, huku Bushigera akawa anaonyesha maudambu yake hapo. Sasa Obi bwana akaanza kumwambia, yaani ulivyonyoka hivyo kama sigara kali unajibinua binua tu hapo mbele ya mume wangu, unadhani utashinda? Unajidanganya tu bibie. Yaani ni bora tu ukatutandikie kitanda tuje tukuonyeshe shughuli namna zinavyofanyika. Sasa Andrea akawa anamfuata John bwana. Obi akamwekea ndita pale. Yaani udemu aisee sio poa. Ah, Obi akasema usinitanie wewe. Ikabidi amfunulie kabisa mshikaji. Yaani hapa jamaa sidhani kama hata hizo nyaya za kichwani zitakuwa zimekaa sawa. Na sidhani kama hata Obi upo ndani alikuwa amevaa hata kitu yani. Jamaa kainuka ili aweze kuondoka. Obi akamshikilia kwa nyuma. Baby unaenda wapi tena? Hem, twende basi tukafanya hata kimoja tu. Kimoja tu cha chap chap. Haya, basi jamaa akawa amekubali bwana. Wakaenda mpaka room. Sasa jamaa akawa anataka mzigo wa chap chap. Ila Obi akamwambia kwamba hem, ngoja kwanza, kuna kitu nataka nikuulize. Jamaa akamwambia, ah, hayo mambo tutaongea tu baadaye, tumalize kwanza tendo. Tufanye kwanza afu utaniuliza baadaye. Obi akamwambia, ah, hapana, ngoja kwanza tuongee alafu nitakupa. Obi akawa ameongea mambo mengi sana pale. Akamwambia jinsi ambavyo walivyokutana kwa mara ya kwanza na ahadi ambazo walikuwa wameshapeana. Sasa baada ya kuongea hayo mambo yote, ikabidi amuulize mshikaji, hivyo John, una mpango gani na sisi? Maana mimi nimebeba mimba yako nikijua kwamba tutakuja kuishi pamoja. Jamaa akamwambia, una maana gani kuniuliza swali kama hilo? Demu akamwambia, unajua Andrea ni mwanamke na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo unataka kusema kwamba utaishi na sisi sote kwa pamoja wakati sisi wote ni Wakristo? Sasa kama utataka kuwa na Andrea, mimi nitasubiri tu mpaka nitakapojifungua, nitakuachia mtoto alafu nitaondoka zangu. Au kama ni mimi ndio ambaye utanioa, basi mwambie Andrea aondoke zake. Wakati huo wote kumbe Andrea alikuwa mlangoni akisikiliza kila kitu. Yaani sio sawa kabisa ni. Wewe unakaa tu kimya unajichagulia. Leo nachapa huku, kesho nachapa kule. Sio sawa kabisa yani. Lakini kama unataka kutoa wote, pia baridi tu mi fresh yani. Na itabidi uweke ratiba kabisa. Yaani leo utakuwa unaenda kwa Andrea, kesho unakuja kwangu. Ah, baby, ngoja kwanza tufanye kidogo, afu mambo tutaongea hata baadaye. No, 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 no. Yaani wewe unataka midinyano tu muda wote. Ila kusolve haya mambo hutaki. Jamaa akamjibu, basi haya mambo ni mpaka nifikirie kwanza. Obi akamwambia, haya, nakupa siku 2 hadi 3. Wewe fikiria afu utakuja kunipa jibu kamili. Sasa yale maneno yalimfanya Andrea afikirie sana na kuhisi kwamba Obi kampa mtego mzito sana mume wake. Hapa anasema inabidi nifanye jambo. Sasa hatujui bidada na mpango wa kufanya jambo gani yani. Sasa leo Obi wakati anakula chakula, mara ghafla tumbo lake likaanza kumuuma. Yaani lilimuuma kwa namna isiyo ya kawaida kabisa. Sasa wakati akiwa anaugulia pale, Andrea akatokea pale. Na ukweli ni kwamba Andrea ndio aliyemwekea sumu. Akawa anampa maneno fulani hivi ya kujimwambafai afu kisha akasepa zake. Mara ghafla bwana Obi naye akawa amedondoka chini aisee. Da yani. Sasa John wakati anarudi anashangaa kumuona Obi yupo chini akiwa amepoteza fahamu kabisa. Alafu mezani kuna msosi. Ikabidi mshikaji ambebe chap chap afu akampeleka hospitali kwa haraka sana. Sasa hapa akawa anapewa taarifa kwamba Obi yuko salama, lakini kiumbe alichokuwa amekibeba tumboni mwake bahati mbaya kimepoteza maisha, na hii imetokana na sumu aliyokuwa amepewa. Mshikaji akawa ameshangaa sana. Dokta, sumu gani tena? Inavyoelekea alikuwa amewekewa sumu kwenye chakula. Sasa hapa Andrea yupo na shoga yake wakiwa wanajipongeza kwa shughuli ambayo walikuwa wameifanya. Mara ghafla John akawa ameingia, akaanza kuongea. Dokta alivyoniambia kwamba Obi amepewa sumu, mawazo yangu yote yalikuwa kwamba ni wewe ndio uliyefanya hicho kitu. Alafu narudi nyumbani nakuta wewe na shoga yako mchawi mnasherehekea. Sasa naona naanza kukufahamu vizuri wewe ni mtu wa namna gani. Kilichobaki ni kimoja tu. Naomba upande juu gorofani, alafu kachukue kila kitu kilicho chako, uondoke hapa ndani.
Sitaki hata kukuona tena. Basi Andra hapo akawa anaomba sana msamaha, lakini mshikaji ni amekunja, hataki kuelewa. Alafu akaamua kusepa zake tu. Aya basi bwana, baada ya Andra kuwa ameshatimuliwa mule ndani, jamaa akawa amerudi zake hospitali, alafu akamuomba sana msamaha Obi na kisha akarudi naye nyumbani. Na sasa huwezi amini, bidada anadekezwa kama mtoto vile. Sasa wakati mshikaji yupo zake kazini, Obi akawa anaongea na mlinzi bwana. Akawa anamwambia kwamba anataka aende zake tu kijijini, na hii yote ni kwa sababu anahisi kwamba kuna njama ambazo zinapangwa ili kuweza kumuua, maana haamini kabisa kwamba mshikaji ndo amebadilika kiasi hicho na sasa amekuwa upande wake. Mlinzi akamwambia, da, yaani ukiondoka isee nitamisi sana hayo masotojo. Obi akamwambia, ah, usijali bwana, mimi nitakuwa tunakutumia haya mambo. Sasa hakupita hata muda mrefu, John naye akawa amerudi. Mlinzi akamuuliza, vipi, umekutana na Madam Obi? Jamaa akasema, ah, hapana, kwani imekuwaje? Ah, Obi ameondoka, amesema ameenda zake tu kijijini. Basi jamaa ikabidi atoke hapo chapu, yani kwenda kumfuata Obi alipoelekea. Uzuri ni kwamba alimkuta bado yuko stand hajaondoka, ikabidi aongee naye pale pale na akamwomba msamaha na kumuelewesha mambo jinsi yalivyokuwa. Basi bwana, Obi naye akalainika na akawa amekubali kurudi tena nyumbani kwa mshikaji. Sasa miezi ikawa imepita na hapo tunaona Obi akiwa ameshapata mimba nyingine, na hapo walikuwa wanaongea namna ambavyo watamlea mtoto wao wa baadaye na kuweka mipango yao mingine. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa movie yetu kali kabisa yani. Hivyo naomba uweze kutuambia kwenye comment unaionaje hii movie, lakini pia naomba uweze kutuambia unaiangalia hii movie ukiwa upo sehemu gani. Pia usisahau kusubscribe na kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata video zetu kali kila ambapo tutakapokuwa tunaweka. This is Movie Flix. Mpaka wakati mwingine tunasema bye bye.